Tumsifu Yesu Kristu. Bwana asifiwe sana. Assalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Baba Askofu Gervas Nyaisonga, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya na Rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Mhashamu Askofu Mkuu Angelo Accattino, Balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Baba Askofu Thomas John Kiangio, Askofu Mkuu wa Jimbo letu la Tanga, na ndio ambaye pia leo amesimikwa kazini. Tumpigie makofi mengi. Mababa askofu wa majimbo yote nchini ambao mko hapa leo, tunatambua uwepo wenu. Mheshimiwa Waziri Kindamba, mkuu wa mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Ummy Ali Mwalimu, mbunge wa jiji la Tanga na waziri wa afya. Lakini pia tunaye Padre Charles Kitima, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania, Bwana Maduhu Kazi, naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Tanga, Washamu, mababa askofu wasaidizi mlioko hapa, viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini mliopata mwaliko na mko nasi hapa leo, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Abdurrahman Shilo, mstahiki meya wa jiji la Tanga, mapadri na watawa wote mlioko hapa, baraza la walei wa Jimbo Katoliki la Tanga, wakurugenzi na mameneja wa taasisi mbalimbali za umma na binafsi, pamoja na watumishi wengine wa serikali mlioungana nasi. Na leo hii natambua uwepo wa Mheshimiwa Brigadia Mndolwa, balozi mstaafu, wageni waalikwa na waamini wote, wanahabari, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, nami niungane na waliotangulia hapa walioanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha leo kujumuika pamoja siku hii ya leo katika misa hii takatifu ya kumweka wakfu na kusimikwa kwa askofu mteule Thomas John Kiangio kuwa askofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Tanga. Naamini kuwa ni kwa neema na rehema za Mwenyezi Mungu tumeweza kukutana kwa ajili ya tukio hili muhimu katika kuimarisha, kueneza kazi za kitume. Niwashukuru sana viongozi wote wa madhehebu ya dini mlioshiriki katika misa hii. Natambua wengi mmesafiri kutoka maeneo mbalimbali kote nchini ili kushuhudia tukio hili muhimu na maalum tena la kihistoria. Nawashukuru sana mapadre wote, watawa wote, vyama vya kitume, wanakwaya, baraza la walei na wananchi wa mkoa wa Tanga, mkiongozwa na kiongozi wetu Mheshimiwa Waziri Kindamba, mkuu wetu wa mkoa, kwa kushiriki katika tukio hili maalum na lenye baraka tele. Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, waamini wote na wageni waalikwa, kama ambavyo mnafahamu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye aliyepaswa kuwa mgeni rasmi leo kwenye sherehe hizi za kuwekwa wakfu na kusimikwa kwa Baba Askofu mteule John Thomas Kiangio ambaye tayari ameshaingia kazini, lakini kutokana na majukumu mengi alionayo na hasa kupokea wageni wa kitaifa wa mataifa ya Afrika kwenye tukio kubwa litakaloendeshwa jijini Dar es Salaam la siku ya chakula duniani, Amelazimika kubaki kupokea viongozi wake, na hivyo imempendeza kunituma kuja kumwakilisha mbele yenu. Na hivyo basi, kabla sijaendelea, niwafikishie salamu zenu za upendo, za heri na baraka kwa tukio hili kwako wewe Baba Askofu ambaye tayari umeingia kazini, mababa askofu wote, viongozi mbalimbali wa dini, waamini wenzangu. Mheshimiwa Rais amenituma kuleta salamu hizi, naomba mpokee salamu zenu. Lakini vile vile nimekuja na salamu za kiongozi wetu Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naye pia ametuma nije nilete salamu za heri na baraka kwenu na kumpongeza Baba Askofu Thomas John Kiangio kwa kuwa askofu mkuu wa Jimbo Katoliki la Tanga, lakini pia anawasalimia wote mlioshiriki kwenye tukio hili, pokeeni salamu zenu. Nami niungane na viongozi wetu hawa kutoa pongezi nyingi sana kwako Baba Askofu Thomas Kiangio kwa hatua hii muhimu uliyofikia leo, na nikutakie kila laheri katika kutekeleza majukumu yako ya kila siku. Nikuhakikishie kuwa serikali itaendelea kuunga mkono na kukuunga mkono wewe ili uweze kutekeleza majukumu yako ya kuhudumia waumini na wananchi wengine hapa Tanga na nchi nzima. Baba Askofu Thomas Kiangio, nirudie kukupa pongezi za dhati kwa kuaminiwa na kupewa jukumu hili kubwa la kuongoza jimbo hili kubwa Katoliki la Tanga. Sina shaka umepewa nafasi hii kutokana na weledi na utumishi uliotukuka katika kanisa kwa ngazi mbalimbali, na kwamba utamudu majukumu yako kwa ufanisi mkubwa. Na nimeelezwa kuwa unao uzoefu wa kutosha katika kazi ya uchungaji, kwani umehudumu katika nafasi mbalimbali ndani ya kanisa. Umewahi kushika nafasi ya kichungaji katika parokia ya Ekaristi Takatifu huko wilayani Lushoto, na pia umehudumu katika nafasi ya msimamizi wa Jimbo Katoliki la Tanga kuanzia mwaka 2020 hadi tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka huu 2023 ulipoteuliwa kuwa askofu mteule, na leo hii umekuwa askofu kamili. Licha ya hayo, umewahi pia kutumikia katika nafasi ya gombera msaidizi au rekta. Leo unapokabidhiwa rasmi nafasi hii, kwetu sisi ni jambo la faraja, kwani tunayo imani kubwa na wewe. Lakini pia kutokana na uzoefu wako tunaamini utaendelea kulitumikia jimbo la Tanga kwa moyo wako wote, sambamba na kuisimamia misingi ya imani pamoja na kudumisha umoja miongoni mwa viongozi, waumini wa Katoliki na wananchi wa Tanga na Watanzania wote kwa ujumla. Mwadhama Petro Protas Kardinali Rugambwa, waamini wote na wageni waalikwa, kutokana na majukumu ya askofu kama yalivyoainishwa katika Biblia, ni dhahiri kuwa kazi hii inahitaji mtu mwenye uadilifu na mkamilifu, kwani askofu ni mwangalizi wa kanisa. Wajibu na majukumu haya yanajidhihirisha katika Biblia Takatifu, kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Tito sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 9. Naomba kunukuu kama ilivyoandikwa. Maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa kwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mlevi wala mpenda ugomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu, bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake, akilishika lile neno kwa imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Naomba kunukuu. Baba Askofu Thomas Kiangio. Baba Askofu, uteuzi wako katika nafasi hii unadhihirisha kuwa unayaishi yote yaliyoainishwa kwenye Biblia Takatifu. Waamini, viongozi wa kanisa hapa nchini na makao makuu kule Vatican wamethibitisha kuwa unatosha kushika nafasi ya uaskofu. Na kwa maneno mengine niseme tu umeaminiwa, na hivyo ni wajibu wako kuendelea kuyaishi maandiko hayo ili wakati wote uendelee kushuhudiwa na matendo mema. Ndugu waamini na Wanatanga, niwasihi sana, mpeni ushirikiano wa kutosha Baba Askofu Thomas Kiangio ili aweze kufanya kazi zake kwa kadiri ya utume wake. Kila mmoja wetu ajione anao wajibu wa kumsaidia Baba Askofu ili jukumu lake la usimamizi wa kanisa liwe jepesi zaidi. Wajibu mkuu wa waamini wote ni kumpenda, kumtii na kushirikiana naye kwa maslahi mapana ya jimbo la Tanga na jamii yote ya Watanzania kwa ujumla wake. Niwasihi sana, endeleeni kuimarisha umoja na mshikamano, kwani ni nguzo imara ya maendeleo. Wanatanga, chukulieni uteuzi huu kuwa ni bahati ya kipekee kupata Baba Askofu mzaliwa wa Tanga, na ndio kwa sababu nilipofika hapa nimekuta idadi ya watu kuwa kubwa mno. Nilipouliza kwa nini ambao Msambaa mwenzetu leo tunampandisha. Kwa alama hiyo, maana yake ni nini? Mtatekeleza wajibu wenu wa kumwezesha kutenda matendo yake kwenye kanisa letu Katoliki. Msaidieni ili aweze kusimamia maono ya kanisa katika mkoa wa Tanga, na baadaye mtaona matunda ya uwepo wake, mzao aliyeijua Tanga katika mapana yake. Kipekee kabisa nami niungana waamini pamoja na viongozi wengine kukupongeza sana Baba Askofu Kiangio kwa kuchaguliwa kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Tanga. Imani tulionayo kwako ikuongezee nguvu na utayari katika kuitenda kazi hii ya Mungu kwa misingi ya imani Katoliki, na ikuwezeshe kuwaunganisha viongozi, walei na wanajamii katika umoja. Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, waamini wenzangu na wageni waalikwa, serikali inatambua na kuthamini umuhimu wa kazi yenu ya kuwaongoza watu kiroho. Mafundisho yenu yanaifanya jamii ya Watanzania iendelee kuwa na utii na kuheshimu viongozi wote waliopo madarakani. Nimesema viongozi wote kwa kuwa misingi hiyo ya unyenyekevu mnayoijenga kwa waamini wetu tunaiona ikiendelea kukua na kuifanya jamii ya Watanzania iwe na mtazamo chanya kwa viongozi wake. Nchi yetu inayo amani ambayo ni tunu adhimu na adhimu. Nikiri tu kwamba amani tulionayo nchini kwetu, ninyi pia mnahusika sana katika kuijenga na kuilinda. Kutokana na amani iliyopo, Watanzania wataendelea kuabudu kwa uhuru, kufanya shughuli za kiuchumi na kijamii kwa uhuru, watoto wataenda shule, mambo mengine ya maendeleo yatafanyika kutokana na utulivu huo. Mambo hayo yote yasingeweza kufanyika kama taifa letu lingekuwa katika hali tete na ya machafuko. Hata leo tumeshiriki vizuri kwenye misa hii kwa utulivu kabisa kutokana na amani iliyopo. Sina shaka kuwa mtakubaliana nami kuwa Watanzania wote ni wacha Mungu wanaotii sheria za Mungu na zile za serikali, na wanatambua wajibu wao wa kiroho na kutii mamlaka zilizopo. Nawashukuru sana viongozi wa madhehebu ya dini kwa ujumla wenu kwa kuunga mkono serikali yetu katika kutoa huduma kwa jamii ya Watanzania. Mmekuwa mkisaidia watu wenye uhitaji, mmekuwa walezi kwa vijana na yatima, mmekuwa mkiwafariji wajane, mmetoa huduma kwa wagonjwa, tena bila kujali tofauti za kimila au za kidini. Na nyote mtakubaliana na mimi kuwa uhusiano kati ya serikali na madhehebu ya dini umekuwa ukiendelea kuimarika siku hadi siku, na hii inatokana na dhamira ya dhati ya serikali yetu ya kuendelea kushirikiana na dini zote katika kukuza ustawi wa wananchi kijamii na kiuchumi vile vile. Ushirikiano uliopo kati ya madhehebu ya dini na serikali umechagiza sana katika kuimarisha maisha ya Mtanzania mmoja mmoja na hatimaye kuleta maendeleo ya taifa kwa ujumla wake. Nyote mtakubaliana nami kuwa swala la maendeleo ya nchi halina itikadi, na pia uchumi wa nchi yetu hauwezi kuimarika kama hakuna ushirikishwaji wa kila mtu. Palipo na ubinafsi hakuna maendeleo ya haraka. Na kwa kuzingatia hayo, serikali imeendelea kushirikiana na sekta binafsi zikiwemo taasisi za dini katika kutoa huduma kwa wananchi na kuharakisha maendeleo ya taifa letu. Na ni ukweli usiopingika kuwa Mchango wa taasisi za dini katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi ni mkubwa sana. Tumeshuhudia tukitekeleza miradi mingi mbalimbali, miradi ya maji, huduma za elimu, kilimo, nyinginezo, na ambazo pia serikali peke yake isingeweza kuzifikisha kwa wananchi mara moja. Jimbo Katoliki la Tanga pekee limefanya vizuri sana kwenye maeneo haya. Nimeelezwa kuwa jimbo hili ni la kipekee hapa nchini kwa kuwa mipaka yake inasabiana na mipaka ya serikali. Na hivyo napozungumzia miradi ya huduma inayotekelezwa na jimbo la Tanga, kwa maneno mengine, huduma zilizotolewa na jimbo la Tanga ni zimeweza kunufaisha pia wananchi wa mkoa wa Tanga. Kwenye elimu hakuna mashaka, jimbo hili kupitia Kanisa Katoliki Tanzania mmeweza kutoa na ujenzi wa shule nyingi tu, kuanzia shule za chekechea ziko kwenye parokia mbalimbali, mna shule za awali, mna shule za Montessori Lushoto, Rusimini kule Lushoto, kwa Ludege, Kabuku Andeni, kwa Diboma, Kilindi, Lusanga Sisters, Muheza. Lakini upande wa elimu ya sekondari mnayo shule ya sekondari Mazinde Juu, Kongei, St. Catherine, Seminari ya Soni zilizoko Lushoto. Vile vile shule za Don Bosco, Rasmini zilizoko Tanga, Usambara, Korogwe, pamoja na shule za Mivumoni wasichana, Mivumoni wavulana kule Pangani. Ni jitihada zenu, jipigeni makofi mengi sana. Lakini pia nimeelezwa kuwa mnaendesha pia na vyuo ambavyo ni St. Joseph Commercial School, St. Patrick Mechanical and Driving School na vyuo vya Makatekista vya Mlingano na Rangwe. Hatua hii hakika Kanisa Katoliki mmefanya kazi kubwa. Lakini tu si kwenye elimu bali pia afya. Mna vituo vya afya vya Tumaini, Kididimu, St. Joseph kwa Mdolwa, Rosimini kwa Kulunge, kwa Lukonge, Kwediboma, Kwai na St. Joseph Dental Unit cha Lushoto. Na mkuishia hapo, mnazo zahanati za Rangwi, St. Michael Montessori Lushoto, Gare, Kongei, St. Raphael Soni na St. Patrick Kongei kule Kongei. Kwa huduma zote hizi tunaacha vipi kuwashukuru Kanisa Katoliki Tanzania? Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, waumini wote na wageni waalikwa, nirudie tena kutoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa dini, kwani sambamba na kutoa ahadi za huduma mlizozitaja hapa juu, mmeendelea kushirikiana nasi serikali katika masuala yote muhimu ya kitaifa. Tunatambua na tunathamini. Nataka niwahakikishie tutaendeleza ushirikiano na mshikamano tulionao, uhamasishaji mnaofanya kwa jamii ili kuunga mkono masuala ya kitaifa uendelee. Na niseme tu, nina imani kubwa na Baba Askofu Kiangio kuwa utaendelea kuwaunganisha wananchi wa Tanga na serikali yao vizuri kama ambavyo mkuu wa mkoa ametoa ushuhuda wake hapo. Niwasihi sana viongozi wa madhehebu ya dini tuendelee kuimarisha uhusiano mwema uliopo miongoni mwetu, viongozi wa dini pamoja na serikali. Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, waamini wote na wageni waalikwa, nyote mtakubaliana kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kinara katika swala la maridhiano. Tunayo bahati ya kuwa na serikali inayosikiliza, inayosimamia haki, uhuru, misingi ya kidemokrasia na utawala bora wa sheria. Hivyo basi, sote tunao wajibu wa kuwakumbusha wananchi kuwa tunapotambua haki ya kidemokrasia, basi pia tukumbuke na wajibu wa kuendelea kulinda amani, mshikamano na utulivu tulionao. Tumeona dhamira njema Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda wa kukutana na makundi mbalimbali ikiwemo na viongozi wa dini kupitia Baraza la Maaskofu. Nitoe wito kwetu sote kutumia fursa mahusiano haya kuendelea kudumisha amani na demokrasia iliyoko hapa nchini kwetu. Mheshimiwa Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Baba Askofu Thomas Kiangio na waumini wote, mkoa wa Tanga ni miongoni mwa mikoa michache iliyo katika ukanda wa Bahari ya Hindi.
Hii ni fursa muhimu ya kuweza kufungua mkoa huu ndani na nje ya nchi. Kutokana na ukweli huo, serikali pamoja na taasisi za dini ikiwemo Kanisa Katoliki mnaweza kuendelea kutumia fursa zilizopo kuwa ni vipaumbele mbalimbali kwenye maeneo yetu ya taasisi katika kuleta maendeleo ya jamii inayotuzunguka. Na wasihi sana tuendelee kumwamini rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na tuendelee kumuunga mkono yeye na serikali yake anayoiongoza ili kwa pamoja tuweze kupata maendeleo ya haraka. Uwepo wa miradi mbalimbali ya kimkakati kwenye mkoa huu ni fursa pia kote, upande wa serikali kwa wananchi, lakini pia upande wa taasisi za dini katika kutumia fursa hizi ili tuweze kunufaika. Mradi wa bomba la mafuta la Hoima Chongoleani ni mradi mkubwa unaokuja hapa jijini Tanga. Mnaweza pia kutumia fursa hiyo kwenda kuwekeza kwenye eneo lolote ambalo linaweza kuleta masuala mapana ya kiuchumi kwenye kanisa letu. Lakini pia ajira kwenye maeneo haya, tutaanza kushuhudia biashara za watu binafsi na taasisi mbalimbali. Wanatanga, msiwe watazamaji, bali muwe wabunifu, mkamate kila fursa iliyopo mbele yenu ili mpate kunufaika. Uwepo wa bandari yetu ya Tanga ambayo imefanywa maboresho, kuna fursa nyingi pia. Baba Askofu Kiangio, nitoe wito kwako, unapotaka kuzungumzia masuala ya uchumi ndani ya kanisa, tumia pia na fursa hiyo. Sekta ya kilimo, mkoa huu kwa kilimo na unaongoza kwa zao maarufu kubwa ambalo la kimataifa la mkonge, nako pia ni fursa. Kanisa Katoliki pia lina uwezo wa kutumia nafasi hiyo kuweza kuongeza uchumi wake ndani. Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Baba Askofu Thomas Kiangio, waumini wote, wageni waalikwa, nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, napenda nisisitize masuala muhimu yafuatayo. Moja, viongozi wa dini, waamini na wageni waalikwa, tuzidishe upendo, umoja na mshikamano miongoni mwetu. Nyote mtakubaliana nami, asili ya dini ni upendo kwa Mungu na kwa wanadamu. Hivyo basi, uwepo wa upendo ni msingi mzuri sana wa kuendelea kulinda amani tulionayo katika taifa letu. Lakini la pili ni kuhusu masuala ya mtambuka yanayowahusu vijana. Ni wasihi sana viongozi wa dini, endeleeni na utaratibu mlionao ambao mnaufanya kila siku mnapokuwa kwenye madhabahu yetu, kuweza kuwasihi vijana wetu, lakini na wazazi pia kulea watoto wetu, kuwanasihi vijana wetu kuachana na mambo ambayo hayana manufaa katika jamii yetu. Wafundisheni kuhusu madhara ya kujihusisha na vitendo vyote hatarishi kwa vijana, mfano matumizi ya dawa za kulevya, wizi, ubakaji, sambamba na athari za maambukizi ya ukimwi, lakini pia matendo ambayo yanakiuka misingi, desturi na utamaduni wetu wa Mtanzania. Haya yote tuendelee kuyakemea kwa imani tulionayo ya sauti yenu inayosikika, inayosikilizwa. Tuendelee kukemea pia matendo yote ambayo kwenye taifa letu haya manufaa kwa utamaduni tulionao. Tatu, wakati serikali ikiendelea kuchukua hatua mbalimbali za kukabiliana na vitendo vya ukiukwaji wa maadili miongoni mwa jamii, na wasihi sana viongozi wa madhehebu ya dini tushirikiane kupaza sauti zetu ili kwa pamoja tuweze kukomesha kabisa kabisa vitendo hivyo ambavyo vinaweza kuleta athari kubwa kwa kizazi chetu cha sasa na kijacho. Nne, viongozi wa dini, endeleeni kuhamasisha waumini wetu kuchangamkia fursa ambazo nimezieleza mwanzo. Hili sitaki kulirudia tena kikamilifu. Tano, viongozi wa serikali kwenye mkoa, andaeni kongamano mahususi la kutangaza fursa za uwekezaji kwenye mkoa wetu wa Tanga, pamoja na kuweka msisitizo wa utekelezaji wa vipaumbele vya mwongozo wa uwekezaji ili mkoa wa Tanga turudishe kwenye uwekezaji mkubwa ikiwemo na viwanda na fursa zilizopo ndani ya mkoa huu. Na mnapofanya hivyo, msisahau kulikaribisha pia Kanisa Katoliki na makanisa mengine kushiriki pia kutambua fursa zilizopo za uwekezaji. Sita, kuhusu matumizi ya nishati safi. Wakati serikali inaendelea kuhamasisha matumizi ya nishati safi, na kama ambavyo tumeeleza kuanzia Januari 1, 2024, kila palipo na kundi la watu kuanzia 100 Wanapika, wanakula kwa kutumia kuni, kaa. Wakati huu sasa tutumie pia nafasi zetu kuhamasisha jamii kujiandaa na matumizi ya nishati mbadala ili kulinda misitu yetu, kulinda mazingira yetu. Na wasihi sana viongozi wa dini, iwe ni moja ya ajenda ya yale mambo mtambuka mtakayoyazungumza. Saba, ninawaomba sana mkumbuke kuwaombea viongozi wetu. Tunaye rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, aombewe sana. Tunaye pia Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango, makamu wa rais, naye aombewe sana. Ikiwapendeza na sisi wa chini, ili tuweze kuwasaidia hawa, mtuombee sana. Watanzania, niwasihi sana pia na viongozi wa dini, niwaombe tena kuwaombea Watanzania wote, kuliombea taifa hili liwe kwenye uhitaji, ili sote tuishi kwa furaha, amani, upendo hapa nchini. Napenda kuhakikishia kwamba serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu, itaendelea kuthamini, kutambua na kuheshimu mchango wenu viongozi wa dini katika kujenga mustakabali wa sasa na wa baadaye wa nchi yetu. Na nirudie tena kutoa pongezi nyingi kwa hatua mbalimbali zilizochukuliwa na kanisa letu Katoliki Tanzania katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kuimarisha utoaji na upatikanaji wa huduma bora za jamii. Haya ni mambo ambayo na sisi tunafurahi kuyaona na kuyasikia pale ambako mnasisitiza, lakini pia kuingia kwa kujenzi wake. Na mwisho huku nirudie kupongeza na kumtakia maisha mema na kila laheri Baba Askofu Thomas Kiangio katika safari yake ya utume na uangalizi wa jimbo hili la Tanga. Niwashukuru viongozi wa majimbo yote Katoliki Tanzania, Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza Maaskofu Tanzania na baraza lote la Maaskofu Tanzania kwa ushirikiano wa dhati kwa serikali ambao mnaendelea kutoa. Na nihitimishe kwa kuwaasa waamini na wanatanga wote kumpa ushirikiano na kuwa mtiifu kwa kiongozi wetu Baba Askofu wa jimbo letu, na muendelee kujitoa.